Harusi kwa ufupi ni sherehe ya kuwapongeza wanandoa.
Kukabidhi sasa kapela aliandaliwa kwa umakini kabisa.
Ndoa ikishafungwa, wanajamii hujumuika na wanandoa kusherehekea hiyo siku muhimu. Hivyo basi, harusi inahusisha mavazi, sherehe, chakula, mapambo na kadhalika. Kumekuwa na harusi mbalimbali kama za kimila, kidini, lakini pia kuna harusi za kijeshi. Harusi za kijeshi zina utofauti mkubwa na harusi za kawaida. Mfano wa tofauti hizo ni mavazi na matendo yanayofanyika katika tukio zima la harusi, huwezi kulinganisha na harusi nyingine. Tunashuhudia magwaride kwenye shughuli mbalimbali zikiwemo zile za kitaifa, lakini pia kwenye harusi za kijeshi kunakuwa na gwaride tofauti na harusi za kawaida. Tofauti nyingine ni mavazi. Kwenye harusi za kijeshi, bwana harusi anavaa mavazi ya kijeshi na kikundi cha watu waliomsindikiza kutoka jeshini, lakini harusi za kawaida wanavaa suti. Tofauti nyingine ni namna usomaji wa wasifu wa bwana harusi. Mara nyingine usomaji huo huacha midomo wazi wageni waalikwa. Leo nakuletea uangalie namna harusi za kijeshi zinavyokuwa. Lakini kiukweli harusi za kijeshi zinapendeza sana na kuwa na mvuto wa aina yake.
Kwa sababu mmepewa keki kubwa kuliko zote duniani, naomba tutakwenda kushare tule mpaka iishe. Sasa Paula Mlogo ni nani kati yenu? Ina maana yule atakayekula.
Endelea kuwa nasi Medani TV, tutakuwa tunakuletea harusi mbalimbali za kijeshi. Lakini pia mtazamaji wa Medani TV, usisahau kusubscribe, kushare na kulike Medani TV.